Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad du'a ila al-huda wad dilalata ala al-khair ibtigha wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea madarasa haya baada ya kukatiza ama kusimamisha kwa muda mrefu zaidi ya miezi miwili, sio? Karibu nusu Shaabani ile na Ramadhani, lakini ndo kawaida mashekhe zetu kuwa Ramadhani yale madarasa ya kawaida yanasimama. Kama mtu kuna madarasa ya Qur'ani, madarasa ya tafsiri, kama wengine kama ndio utla tumepata, wengine wamepata kwenda khuruji na nini. Kwa kawaida huwa wakati kama huu ndio darasa zinarudi tena. Sasa alhamdulillah sisi tumeafikiwa, tunasoma risala kitabu cha kwanza, sio? Tunasoma Safina kitabu cha pili, sasa tuko hiki kitabu cha tatu, kitabu muhimu kama tu inaitwaje tunavyojua. Tumefika katika nawaqidhul wudhu, mambo yanayotangua udhu, sio? Mambo yanayotangua udhu. Utasoma yeye ama yeye? Ha, so bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema Sheikh rahimahullahu, faslun fi nawaqidhil wudhu'i.
Fi nawaqidhi
Fi nawaqidhil wudhu'i.
wudhu'i.
Nawaqidhul wudhu'i
Nawaqidhul wudhu'i.
Nawaqidhul wudhu'i arba'atu. Al-awwalu al-khariju min ahadi as-sabilaini illa al-maniyyi. Athani zawalu al-aqli bijunun au sara'in au sukrin au
Hapa ni au sara'in. Sara'in sio sarahin. Zawalu
sara'in au sara'in au sukrin au ighma'in
au ighma'in
au naumin illa nauma qa'ida
illa an-nauma qa'idan
illa an-nauma qa'idan mumakkinan maq'adahu.
Naam.
Athalithu
iltiqa
iltiqa'u
basharatay
basharatay
الرجل
والمرأة
وينتقل
وينتقل اللامس والملموس ولا ينقض صغير أو صغيرة لا يشتهى
وشعر
وسن وظفر ومحرم بنسب أو رضاع أو مصهرة. الرابع مس قبل الآدمي
آدمي
أو حلقة
أو حلقة
دبره
دبره
بباطن
بباطن الكف
الكف ولا ينتقض ينتقل
Almamsus. Mamsus.
الممسوس وينقض فرج الميت
والصغير.
والصغير ومحل
ومحل الجب.
الجب والذكر
المقطوع.
المقطوع ولا ينقض فرج البهيمة ولا المس برأس
ولا
ولا المس برأس الأصابع وما
المس برأس الأصابع.
برأس الأصابع وما بينها. Niendelee.
Atosha. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. La ilaha illa Allah. Sasa asema shekhe, faslun fi nawaqidhi alwudhui. Hiki ni kigawanyo, atazungumzia mambo yanayotangua udhu. Sawa? Mambo yanayoharibu udhu. Asema shekhe, sisi mwisho tulizungumzia sunna, sio? Oh, acha adhana. Naam. Ha? Asema shekhe, nawaqidhu alwudhui arba. Kabla ya hapo sisi jamani tulizungumzia yani tulianza tukazungumzia faradhi za udhu, kisha tukaja nafikiri kwenye sunna za udhu, sio? Kisha tukazungumzia makuruhu za udhu, kisha tukazungumzia kupangusa juu ya hofu. Haya yote yanafungamana na udhu, namna ya kutawadha. Sasa imekuja mambo yanayotangua nini? Udhu. Baada ushatawadha sasa. Asema shekhe, nawaqidhul wudhui arba'atun, mambo yanayotangua udhu ni manne. Jamani, katika madhehebu yetu ni manne tu, hayaongezeki hapa, hayaongezeki kitu. Hatutokitaja hapa. Ukiulizwa inatangua udhu, sema la, basi. Madhehebu yetu, madhehebu mengine wana maneno mengine, sawa.
Wengine hata kuzidisha imezidi.
Kuna kwingine kwao ukitapika inatangua udhu. Kuna kwingine kwao ukifanyaje, la ilaha illallah, ukila nyama ya ngamia inatangua udhu. Kila nyama ya kuchoma ama chakula kilichochomwa labda moja kwa moja kwenye moto, yani utasema kilichochomwa labda na makaa ama na kuni, tangua udhu. Kama hivyo. Maelezo ni mengi, madhehebu mengine. Ingine ukitoka na damu utangua udhu. Madhehebu ya Abu Hanifa nafikiri kutoka na damu udhu umetanguka. Madhehebu ya Abu Hanifa ikiwa waswali ukacheka kwa sauti, ukatokwa na sauti ya kucheka, udhu umetanguka. Unatoka unaenda unatawadha. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi madhehebu yetu ni hizi nne tu. Ya kwanza asema shekhe, al-awwalu, ya kwanza al-khariju min ahadi sabilaini. Al-khariju min ahadi as-sabilaini ni chochote kinachotoka katika moja ya tupu ngapi? Mbili. Kwa hakika hadithi zilizokuja kuzungumzia masala haya, hadithi zimekuja tofauti tofauti. Kuna hadithi inayozungumzia mkojo, kuna hadithi inazungumzia haja kubwa, ama aya au jaa ahadun minkum min alghaiti, kwenda haja kubwa ile. Kuna hadithi inazungumzia rihi, mtu kutokwa na riahi, ha? Upepo yani kushuta. Kuna hadithi inazungumzia madhi, hadithi ya Saidina Ali inazungumzia madhi takriban. Sasa hadithi zimekuja zimeeleza vitu tofauti tofauti. Hii ikifanyika tawadha, hii ikifanyika tawadha. Imam Shafi akaja akaangalia haya yote akasema, haya yote ni vitu vilivyotoka katika moja ya njia mbili, basi chochote kinachotoka katika njia mbili kinatangua udhu, isipokuwa ataeleza yeye mwenyewe hapo. Tumeelewana? Sawa. Hata kama mtu atatoka na upepo kutoka kwenye tupu yake ya mbele, kama yawezekana, unajua ni kitu nadra. Chochote kinachotoka, acha kama ni cha nadra, hata kama ni mdudu maskini, mtu ni mgonjwa maskini akatoka na mdudu kwenye tupu yake, udhu umetanguka. Sawa? Haya. Lakini mpaka uwe na yakini jamani, mpaka uwe na nini? Wasiwasi, wasiwasi, usishtuke na wasiwasi. Tena imekuja katika hadithi, masahaba walimwambia ya Rasulullah, mara nyingine sisi tuswali, mara tusikie kama ambaye kuna kitu kimetoka katika tupu yetu ya nyuma au ya mbele, lakini hatuna uhakika. Shaitaja nafikiri hadithi na nyinyi. Bwana Mtume akamwambia, Musishtuke, musitoke, musivunje kwenye swala, endeleeni kwenye swala yenu mpaka musikie sauti au harufu. Maana shetani huwa pale ndo anakuchezea.
Maana mambo kama hayo mimi mwenyewe ni kitu ambayo inanifanyikia.
Basi ndio hivyo.
Naona kama
Sasa wewe labda hakuna kitu yake, ukitoka hakuna. Usiwe jitie wasiwasi. Sheria yetu imekuja mambo ya wasiwasi weke kando. Shetani anapenda kuchezea. Sawa, al-awwalu al-khariju min ahadi sabilaini. Jambo la kwanza linalotangua udhu ni kitu kinachotoka katika moja ya njia mbili. Pili, akwambia shekhe, illa si pili, afwan, illa al-mani, isipokuwa mani. Isipokuwa nini? Mani. Mani hayatangui udhu. Tumeeleza katika Safina kama sijakosea, ama tuligusia katika Safina. Sasa itabidi tueleze kwa undani zaidi. Mani hayatangui udhu kwa sababu gani? Kwa sababu manii yanalazimisha jambo kubwa kuliko nini? Kuliko udhu. Wewe kutoka na manii lazima ufanye nini sasa? Lazima ukaoge. Sasa maulama wanasema chochote, taeleza tu kwa ufupi, ha? Chochote kinachowajibisha ama kinachokulazimu wewe ufanye jambo kubwa, basi hakikulazimu ufanye jambo dogo. Kwa ufupi, ingawa maelezo ni mingi kwa undani, kwa undani. Manii inakulazimisha wewe ukaoge, basi haikulazimishi ukatawadhe, maanake haitangui udhu. Sawa? Lakini manii ambayo hayatangui udhu yana sharti. Yana nini? Sharti yenyewe ni nini? Yana masharti mawili. Yawe yale manii ni manii ya huyu mtu mwenyewe. Sisi tukizungumzia kwenye Safina, sijui kama mwakumbuka, tuliashiria kuwa mtu akitoka na manii lazima afanye nini? Aoge.
Okay.
Lakini manii aina gani? Lete masharti, ushasahau hamtwali. Yale manii ambayo yanakulazimisha wewe uoge ni manii aina gani? Manii yote tu yakikutoka lazima ukaoge. Ehe, alete. Maro kama yakumbuka hata.
Manii ile ambayo
Ehe. Tulisema kuna masharti mawili. Hayakumbuki. Lazima ile manii iwe ni manii ya huyu mtu mwenyewe, manii yake mwenyewe. Tukasema mara nyingine inaweza kuwa si manii yake mwenyewe. Vipi? Mwanamke ameingiliwa na mumewe. Mwanamke kuna manii labda yakabaki katika sehemu zake za siri. Akaenda akijisaidia, yale manii yamefanya nini? Yametoka. Na ana hakika ni yale manii ya mumewe. Huyu mwanamke si lazima aoge. Tulitaja kitu kama hiyo. Hatukutaja mfano huu. Lakini mfano wa pili, ile sharti ya pili nikitaja utaikumbuka. Kwa ajili nilitoa mfano. Sharti ya pili ni kwambia yale manii lazima yawe ndo mara ya kwanza yanatoka.
hiyo ndio sasa
Hiyo ushaikumbuka. Lazima yale manii tulisema lazima iwe ndo mara ya kwanza yanafanya nini? Yanatoka. Tukatoa mfano tukasema mfano mtu ametoka na manii akayaweka kwenye kama sindano. Sindano yani ile ya hospitali. Kisha akayarudisha yale manii. Baadaye yakitoka tena yale manii ameenda kukidhi haja, ameenda kukojoa, yakatoka na nini? Na yale manii. Lazima aoge. Kwa ajili haya manii si mara ya kwanza kutoka, yalitoka yakarudi. Pale yalipotoka mara ya kwanza ndo lazima aoge. Akishaoga hata akirudishwa akishatoka tena si nini? Sijui kama tumeelewa hapa. Haya ndiyo manii ambayo yanakulazimisha wewe ufanye nini? Basi haya ndo manii ambayo hayatangui. Si hapa nimekwambia isipokuwa manii. Tutakwambia manii ambayo hayatangui udhu ni yale yanayokuwajibisha ufanye nini? Kama manii hayo hayakuwajibishi uoge, basi yanatangua. Sijui kama tumeelewana.
naelewa.
Kama haya manii yanayotangua udhu, yanayokulazimisha uoge ni manii aina gani?
Yale ambayo yametoka kwanza
Mara ya kwanza, na ni manii ya mtu huyu mwenyewe, si manii ya mtu mwingine. Sawa? Haya ndo manii yanayokulazimisha mtu kuoga. Haya manii yakitoka ndo josho inakuwa ni lazima. Basi haya ndo manii ambayo yakitoka hayatangui udhu. Ama manii yoyote mengine, manii yoyote mingine, yani tukisema manii yoyote mengine ni manii ambayo hayakuwajibishi wewe kufanya nini? Kuoga. Yakitoka ni lazima utawadhe. Maanake yanaingia kwenye hukumu ya kitu chochote kilichotoka. Tumeelewana? Tumeelewa. Sasa nafikiri hiyo mara mbili imetosha kueleza. Ama muonaje? Tuko pamoja? Mna hakika?
hapo
Wacha nirudie jamani, mpaka tujue kwa nini tunasema haya manii hayatangui udhu. Hapa maalumati kidogo ni mingi. Kwa nini manii haya hayatangui udhu? Hapa akwambia chochote kinachotoka kinatangua udhu isipokuwa kwa nini manii hayatangui udhu?
Manii, kwa sababu manii
Yanawajibisha jambo ambalo ni yanakulazimisha kitu kikuu.
inakulazimisha kitu kikubwa zaidi
Kwa hivyo tukija tukipata manii ambayo hayakuwajibishi hicho kitu kikubwa, tutakwambia haya manii basi yanatangua basi, kwa ufupi. Na wewe tayari ushasoma kwenye Safina kuwa manii yanayowajibisha kuoga ni manii yanayomtoka mtu mwenyewe, yani manii yake mwenyewe na yanayotoka mara ya kwa basi.
mara kwanza.
Maana yake ikiwa manii si yake mwenyewe basi hayawajibishi kuoga, maana yake yanatangua udhu. Na ikiwa manii yametoka mara ya pili sio mara ya kwanza, maana yake pia hayawajibishi kuoga, basi yanatangua ni udhu. Basi kwa ufupi, ukijua sababu gani manii hayatangui udhu, utajua kwa nini tumesema ni, yani tumetaja haya masha. Tuko pamoja? Allahu akbar. Nikariri mara tatu nafikiri inatosha. Swali hata.
Lakini hiyo manii mtu pengine amechukua kama vile unasema kwa sindano, alafu nguo yako ndio hiyo,
Kwenye nguo.
hiyo haiwezi, si ndio? Haiwezi yani, si yani hapo kuna kizungumkuti bado sijaelewa vizuri kusema kweli.
Imepotea
Hapo mahali manii, kwa sababu
sio kwa nguo eh.
Kuweka kwenye nguo, yani nini na nguo inahusianaje na udhu?
sawa, achana na nguo, kwa sababu mimi najua manii kweli, yani manii haitangui udhu.
Wewe mimi nishajua wewe walenga katika unajisi.
Ameingia kwa unajisi sasa, maadamu umetaja nguo.
Wewe umeenda kwa unajisi. Umeingia mambo mingi. Umetaja nguo maana yake wewe maanisha unajisi. Lakini manii si najisi aslan.
Acha nifikirie hapo, nitakuuliza swali
Lakini mahali ambayo nataka nielewe zaidi ni moja, yaani hii ya kwanza, ya pili ambayo haiwajibishi kuoga, yaani hiyo ambayo haiwajibishi kuoga ndio natangua nafahamu hapa, lakini hiyo ambayo haiwajibishi kuoga inatokea vipi?
Ndio inatangua udhu. Si nimesema mfano mtu ametoka na manii. Sawa? Mara ya kwanza akaweka kwenye sindano. Sawa? Akaenda kaoga, akaweka kwenye sindano.
Oh,
Akaenda kaoga. Baadaye ile manii akayarudi.
rudisha hapo sasa.
Akayarudisha kwenye tupu yake. Aliporudisha kwenye tupu, baada ya muda akaenda akakidhi haja, manii akatoka. Haya manii yanatoka mara ngapi sasa?
mara pili.
Sio mara ya kwa? Haya manii si lazima aoge, lakini yalipotoka tumwambia sasa imehakikika kuwa hiki ni kitu kimetoka katika moja ya tupu mbili, lazima utawadhe.
Sasa ile kuna moja tena ambaye pengine wewe ushaoga
Umeelewa? Mara ukaenda ukikojoa, mara ukaenda kukojoa pale, yale yametoka mara ya kwanza, ile imetoka mara ya kwanza manake hayajatoka yakarudishwa.
kisha baadaye
Yale yametoka mara ya kwanza hayajesha, manake tumwambia lazima aoge tena.
Hajaisha. Nikuelewa, nimeelewa vizuri sana.
Tumeelewana hapo? Allahu a'lam. Haya, bismillah. Illa almani, isipokuwa mani. Haya, kuna masala lazima tu inaitwaje? Kila wakati kuna masail mawili sisi tuliyataja katika Safina. Masala ya kwanza, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni masala ya mtu ambaye tupu zake hazifanyi kazi, ama ana tundu tundu nyingine ambazo zinatoa uchafu, ana tundu tundu katika mwili sehemu nyingine zinatoa nini? Kuna masala tuliyataja kwenye Safina, sasa ni kujikumbusha tu.
Kweli umetaja
Na tukasema siku hizi maskini anatokea sana, hususan wagonjwa hospitali, maskini unapata mtu imeblock, sio imeblock, tupu zake zimeblock, hukumu yake ni nini? Takwambia kuna mtu tupu yake imeblock tangu kuzali, ama kuna watu ambao tupu zao hazijablock. Kwa ufupi, kuna watu tupu zao zafanya kazi sawa sawa, lakini ana tundu tundu, labda kwenye tumbo ana tundu, kwenye paja ana tundu, na ile tumbo, hiyo tundu inatoa nini? Uchafu. Hukumu yake nini? Tutakwambia ile haitangui udhu kabisa. Kwa nini?
Sababu hajatoka na ile mahali ambao
Haijatoka na njia mbili, na njia mbili zake zinafanya kazi sawa sawa sawa. Tuko pamoja? Haya, kuna na mtu maskini tupu zake zimebloki, moja au ya nyuma peke yake, ya mbele peke yake, au ya nyuma peke yake, au zote mbili. Tupu imefanya nini?
block.
Akawa na tundu nyingine, amekwenda hospitali akatengezewa nini? Tundu nyingine. Hukumu yake ni nini? Tunaangalia ile tupu yake asili imebloki vipi? Imebloki tu hivi hivi bila sababu yoyote, ama imebloki kwa sababu, kwa ugonjwa, ama yeye ndo amekwenda akaibloki. Ikiwa imeblokika yani kwa sababu fulani, imeblokika kwa sababu fulani, basi tumwambia tundu yoyote, tuelewane, tundu yoyote iliyo chini ya kitovu, yani baina ya kitovu na magoti, tundu yoyote iliyo baina ya kitovu na, ikitoa uchafu udhu umetanguka. Yani ikitoa chochote, ikitoa chochote, kwa ufupi ile tundu ndo kama sasa imekuwa nini? Imekuwa sehemu yake asili. Lakini hii ni ikiwa tundu yake imebloki kwa sababu fulani, kwa ila fulani, sawa? Ama mtu tupu yake imebloki tangu naitwaje, udogoni mwanzo, bila sababu yoyote, kuzaliwa amezaliwa hivyo, akapelekwa hospitali akatengezewa nini? Tumwambia mtu kama huyu sio tundu ambayo iko chini ya kitovu peke yake, bali ni tundu yoyote kwa sehemu yoyote katika mwili. Bali mwamjua Ibn Hajar, mwamkumbuka ama mmemsahau? Tumemtaja katika mwanzo hiki kitabu, tumemtaja huyu Ibn Hajar. Ibn Hajar akwambia mtu ambaye tupu zake mbili zimebloki naturally bila sababu yoyote, mara ameamka ama tangu kuzaliwa yeye ziko hivyo, mtu kama huyu tundu yoyote ya mwili, hata masikio, hata pua, hata macho, hata mdomo, ikitoa uchafu udhu umetangu bala sasa kutema mate. Lakini maulama wanasema la la la, sio makusudiwa kuwa chochote chochote, yani ikiwa chatoka kwenye nini, kwenye tumbo. Lakini yeye katika vitabu vyake ameweka tu wazi kuwa tundu yoyote mpaka kitoka kwenye pua mpaka kitoka kwenye masikio, sawa? Tofauti na al-Imam Ar-Ramli. Ramli pia tumemtaja. Al-Imam Ar-Ramli akwambia la, tundu yoyote iliyoko sehemu ya mwili, kwenye kifua, kwenye nini, kwenye nini, isipokuwa hizi tundu za kawaida, macho, mdomo, masikio, pua, hizi zikitoa uchafu udhu hautangu. Sasa tumeelewana. Hii tuliitaja kwenye safina, lakini kwenye safina nafikiri hatukufafanua zaidi na hii khilafu, lakini sasa tumeeleza. Sawa? Au ukiulizwa, bwana kuna mgonjwa wetu amekwenda hospitali pale amewekwa pipe, ile pipe ndio yatoa choo. Hukumu yake kama tupu zake mbili hazifanyi, ujue ile pipe ndio imekuwa sehemu ya nini? Alhamdulillah. Maulama hakuacha mambo jamani.
Kwa hiyo ndio unatumia basi hapo kutoka
Pale ndo sawa. Haya. Tuendelee. Nafikiri time inaenda. Masala mengine haya masala hatujayataja. Haya masala hatujayataja. Yani masala yanawahusu nyinyi zaidi kuliko mimi. Sijaoa mimi, yanahusu nyinyi mlooa. Tajua wenyewe. Haya. Masala yenyewe ni masala gani? Nyinyi mtakuwa mnajua. Mimi wacha niwaambie ukweli, masala haya kila nikisoma huwa naketi hivi, naketi kama zuzu. Mpaka kuna siku na mwalimu nilimwambia, alinisomea kweli, aliniambia nenda kwanza kaoe utajua zaidi. Maana nilimuuliza maswali kwa undani, masala yanayofungamana na ahli zetu, yani masturat. Sawa. Masala yenyewe ni yapi? Mwanamke huwa kuna maji maji kwenye sehemu zake za siri, huwa kuna maji maji fulani. Nini hukumu ya hayo maji maji? Kama nilivyowaambia, maulama hawaachi kitu. Madamu ametoka na yale maji maji, ni vipi haya maji maji yanatangua udhu au hayatangui udhu? Taban haya maji maji yanazungumziwa katika hali mbili, yanazungumziwa upande wa udhu na yanazungumziwa upande wa najisi. Je, ni najisi ama si? Shaelewa? Je, yanatangua udhu au hayafanyi nini? Sasa haya maji maji sisi tutaeleza tu kauli moja, tusieleze kauli mbili, tutawachanganya zaidi. La, tutawapa ile kauli ambayo kwa ufupi tuseme ni rahisi. Haya maji maji nyinyi labda mwajua ama mtazungumza na ahli zenu, wallahu aalam. Mimi naeleza ni elimu, tasielewi haya mambo. Maulama wanatumia haya maji maji mara nyingine yana, mwanamke mwenyewe atajua, yanatoka nje. Yani tukisema nje, asili yake ni nje ya sehemu zake za siri, si ati yanatoka ndani, si ati yanatoka nje sehemu ya siri. Na tukisema nje, maulama wanatuambia nje ni ile sehemu ambayo lau mtu akichuchumaa, akitaka kukidhi haja, si anachuchumaa, akichuchumaa ile sehemu inayodhihirika ile inaitwa ni sehemu ambayo ni nje. Sawa, hata kama akisimama ile sehemu inafinikika, sio na makalio yani. Lakini akichuchumaa inadhihirika, basi ile inaitwa ni nje. Kwa hivyo ikiwa ule maji maji unatoka pale, Yale maji maji hukumu yake ni nini? Yale maji maji hayatangui udhu wala si najisi. Mtu asije akajitia wasiwasi. Yale maji maji ni safi, ni tahir, ni kama majasho. Kwa ufupi ni kama majasho. Hukumu yake ni kama majasho. Kama maji maji yametoka ndani na yule mtu anajua, yule mwanamke anajua haya maji yametoka ndani, yametoka ndani, mimi najua yametoka ndani, hukumu yake yanatangua udhu na ni najisi. Alhamdulillah. Kwa ufupi tuichukue kwa hapa. Kwa hivyo yale maji maji yakitoka, sasa sisi kazi yetu ni kuwafikishia wao, bwana angalia kuna amri kadha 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 kadha.
Yeye ndo anajua sisi.
Yeye mwenyewe atajua. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, mara nyingine mwanamke yale maji maji anayoona hajui yametoka ndani au hukumu yake ni nini?
Ametoka?
Hajui yametoka ndani au yametoka pale nje. Asili yake ya ameamka tu maskini usingizini anaona yale maji maji, hukumu yake ni nini?
Sio wasiwasi.
Asijitie wasiwasi. Yale si najisi na pia hajatangua nini? Alhamdulillah. Tuko pamoja? Sisi hatutangui udhu isipokuwa kwa yaqini, kwa yaqini, na hatunajisishi kitu isipokuwa kwa yaqini. Alhamdulillah. Tuko pamoja? Haya ni masala nafikiri ndio mwanzo kuyataja katika madarasa yetu haya. Sawa? Nasema Sheikh athani zawalul aqli. Jambo la pili linalotangua udhu ni kupotewa kwa akili. Kupotewa kwa akili ama kupotewa kwa fahamu. Sijui tukomeni hapa ama tuendelee? Tuendelee.
Kama wakati haturuhusu.
Tuendelee, bismillah. Ya pili nasema Sheikh rahimahullah zawalul aqli, sio iko kwako? Umeiona? Zawalul aqli. Na pia kwenye safina tumesoma ni kupotezwa na akili ama kuondoka kwa akili, sio? Bijununin. Kwangu ameandika bijununin au ighma'in. Kwake huyu nafikiri kwangu na kwako ni sawa sawa, lakini kwake amiri wewe uliposoma min lahidh amesema au sara'in, sara'in au sukrin. Hizi zote ni njia za kupotewa na nini? Fahamu ama akili. Ya kwanza akwambia zawalul aqli ni kupotewa kwa akili. Bijununin. Kwa nini? Kwa wazimu. Jununi ni wazimu. Sawa? Au sara'in. Sara'in nini? Kifafa. Unajua kifafa? Unajua kifafa? Sara'in ni kifafa. Kwetu hakuna sara'in. Kwetu hakuna hiyo sara'in. Hajaandika ni kwetu, lakini haina neno, haina neno. Almuhim ni kupotewa na akili. Kisha ya tatu ambayo ametaja hapa kwetu hakutaja au sukrin au kulewa. Kwetu hakutaja kulewa. Ulevi. Mtu amekunywa tembo akalewa, pia akili yake imefanya nini? Hiyo pia ni sababu ya udhu kutanguka. Au ighma'in, ama kufanya nini? Kuzimia. Ighma ni kuzimia. Hiyo iko kwako pia, sio? Kwetu pia iko hapa tu. Au ighma'in, ama kufanya nini? Au kuzimia, au naumin, au kulala. Au kufanya nini? Au kulala. Sawa? Kwa hivyo sasa kuna maelezo taban, hapo ilikuwa tuna fasiri. Kuna maelezo. Zawalul aqli bijununin. Ya kwanza ni mtu kupotewa na akili kwa ajili ya wazimu. Na wao wenyewe wanasema wazimu ni ugonjwa ambao unampoteza mtu kuhisi mambo lakini bado ana nguvu. Tofauti na ulevi. Ulevi inapoteza mtu kutokuhisi na pia inampoteza nguvu. Ndio maana naona akitembea mashaallah yumba yumba, astaghfirullah ati mashaallah. Sawa? Bijununin. Na kule kulewa, lau mtu atalewa, ule mwanzo wa ulevi ule hautangui udhu. Mwanzo wa ulevi, waliyadhu billahi, mtu wajua, angalia, sisi tukisoma mambo ya kulewa tunaona kama ambaye ni haramu moja kwa moja. La, mtu aweza kuwa yeye alikuwa adhani kitu fulani ni maji akafanya nini? Akanywa, kumbe ni tembo. Yule hana dhambi jamani. Sheria yetu ni sheria ya kinini, inaingia akilini. Alhamdulillah, hakuna sheria nzuri kama yetu. Hakuna. Sasa si ati moja kwa moja tukisema kulewa maanisha mtu basi amefanya dhambi. La, maskini amekunywa bahati mbaya. Falmuhim, ule mwanzo wa ulevi ule hautangui udhu. Mwanzo wa ulevi hautangui mpaka ulevi ukishakolea. Sio ati alewe sana, hatumaanishi kule sana. Manake kama vile usingizi. Wewe ukianza kulala huwa kuna ule mwanzo wa usingizi ambao sisi tunaita ni kusinzia. Ule hautangui udhu. Ulevi pia ni hivyo hivyo, sawa? Lakini akishaingia sasa katika ulevi waliyadhu billahi, pale anafanya nini? Udhu unatanguka. Sawa? Au ighma'in, ama kuzimia. Na kuzimia nini? Kuzimia ni ugonjwa ambao unapoteza akili na unapoteza nguvu pia.
Maana ndio hivyo kuzimia, sitajua kuzimia nini ha? Ama kulala, sio? Isipokuwa na hii pia tumesoma kwenye Safina, kuna usingizi ambao hautangui nini? Usingizi aina gani?
Kaa.
Ukiketi hivi, ukiketi kikao hiki maarufu, sio? Haya ndo akwambia hapa, illa nauma, isipokuwa kulala. Tuelewane, isipokuwa kulala. Qaidan, hali ya kuwa umeketi. Mumakkinan, au hali ya kuwa huyo mtu ameketi. Mumakkinan, amemakinisha, ameweka. Mumakkinan maq'adahu, makalio yake, amemakinisha makalio yake. Amemakinisha makalio yake sehemu yoyote, si lazima kwenye ardhi. Niliwaambia hata kama ni kwenye kiti, maadamu amemakinisha, sawa, kwa namna ambayo hewa haifanyi nini, haitoki. Taban kuna masharti kama tutakavyo yaashiria baada ya muda mchache. Sasa kwanza kabisa hapa kuna sehemu amesema illa noma, isipokuwa usingizi. Jamani, iliyosameheka ni usingizi peke yake. Lau mtu ataketi kikao hiki kisha azimie na abaki kikao hiki hiki kisha ashtuke, ule kuzimia kuwe kumeondoa, hukumu yake ni nini?
Hana udhu.
Hana udhu. Ilosamehewa ni kulala peke yake. Mtu amelewa, waliyadhu billah, ameketi hivi akalewa, kala usingizi si usingizi, astaghfirullah, ulevi ukamlemea, lakini ameketi hivi kuanzia mwanzo wa ulevi mpaka mwisho wa, akishtuka aseme ah, bwana mimi bwana itwaje, nimelewa lakini nilikuwa nimemakinisha makalio. Tukwambia a, ilosamehewa, ruhusa iko katika kulala peke yake. Tuko pamoja? Haya, illa nauma, isipokuwa kulala. Qaidan, hali ya kuwa yule mtu amefanya nini? Ameketi. Haya, kwa hiyo maana yake lau mtu atasimama, sikiza, lau mtu atasimama kisha atajifunga sehemu yake asiri kwa namna ambayo kitu hakitoki, atafunga sehemu yake asiri, ama atajiweka na ukuta, ataitwaje, fungamanisha na ukuta pale, kitu hakitoki. Aseme bwana, mimi nalala lakini nilikuwa sijaketi, lakini nilikuwa kitu hakitoki. Anambia ni kuketi peke yake ndo kuna ruhusa. Mungu akitupa hai na uzima, tukisoma vitabu vingine tukianza kufungua fungua zile dalili, mtajua kwa nini ni kuketi peke yake, na haya masharti lazima yatimie. Kuna maelezo marefu huwa kia kiundani kidogo yanasumbua yani kielimu, lakini inshallah Mungu akituwafikia. Haya, mumakkinan maq'adahu, lazima awe amemakinisha nini makalio yake, sawa. Sasa masharti ambayo yeye hajataja hapa ya usingizi huu ambao hautangui udhu ni kuwa lazima kuwe baina yake ama baina ya makalio yake na baina ile sehemu aloketi hakuna nini, hakuna nafasi. Kusiwe na nafasi baina ya makalio yake na ile sehemu aloketi. Lau kutakuwa na nafasi, udhu umetanguka. Sharti ya kwanza hiyo. Hujaelewa? Hujaelewa sio? Umeelewa? Oh, basi. Sawa, tumalize.
Pengine wewe makalio ni kubwa, nafasi
Ndio hiyo sasa. Pengine mtu makalio ni hayo, mashallah. Ya salam. Yaani mtu ni mkubwa sana. Ama unajua sema kubwa pia akiwa amekonda sana. Mtu amekonda ajabu, yani amekonda mpaka ni mifupa tu. Yule kwaweza kuwa na nafasi baina ya makalio yake na nini? Na ardhi. Tumwambia udhu umefanya nini? Umetaka. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni iwe kusiwe na nafasi baina makalio yake na nini? Ardhi. Sharti nyingine ni awe yeye ataamka katika ile ile hali alolala. Tulitaja pia nafikiri kwenye Safina. Yaani kama amelala hivi basi amke hivi hivi. Sio amelala hivi kisha aamke labda amenyosha miguu. Unajua inaweza kuwa umenyosha miguu lakini makalio yamekita, sio? Makalio haya yamekita, angalia. Yeye alipokuwa amelala amelala huku amekunja miguu. Akiamka ameamka hivi. Tumwambia udhu umetanguka. Manake hii ni ishara kuwa katikati ya usingizi ulifanya nini? Ulibadilisha kikao. Tumeelewana? Kwa hivyo usingizi unatanguka. Tuaje? Yani manake ni katikati ya usingizi yeye alifanya ametingika.
imetingika.
Sawa? Kisha sharti nyingine ni asiambiwe na mtu. Hii tulieleza. Asiambiwe na mtu bwana wewe umelala hapa lakini mashallah umetubwagia makombora. Yaani ulikuwa umetokwa na upepo ukiwa umelala. Tutamwambia udhu umetanguka. Yaani asilale, maana mfano mtu ndio hiyo, mwili ni wa kawaida. Amelala hivi akaketi, akiamka amiri huyo ni mtu mwaminifu, lakini mtu mpaka wewe mwaminifu, sio mtu wa mizaha mizaha. Mtu mwaminifu akakwambia bwana wewe umetokwa na kitu, kusema bwana sisi tumesoma kuwa ukilala usingizi ambao aitwaje makalio yako yamemakinishwa kwenye ardhi, Ati tukwambia la, madamu yule amekwambia na ni mtu mwadilifu, ni mtu mwadilifu akwambia basi udhu umefanya nini? Lakini haya tutaja tena kwenye khilafu. Hii ni kauli ya nani? Ibn Hajar. Hii ni kauli ya Ibn Hajar. Ama yule Imam Ramli amerahisisha akwambia la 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 la. Udhu hautanguki mpaka uambiwe na maasum. Maasum unajua ni nani? Mtume. Yaani mpaka kama Saidina Isa akija yeye akwambia udhu hautanguki mpaka uambiwe na mtu ambaye una hakika. Wajua mtu ambaye ni mwadilifu si kama mtu ambaye ni mtume. Mtu mwadilifu aweza kuwa yeye si mrongo, lakini anaweza kosea, anaweza kudhani umetokwa na upepo, kumbe hujatokwa na upepo. Sasa Imam Ramli anasema la, mpaka uwe na uhakika, yani mpaka uambiwe na mtu ambaye ni maasum. Kwa hivyo yeye kidogo hali yake ni rahisi. Naweza kusema bwana Ibn Hajar naye fanya mambo magumu bwana, mimi namfuata Imam Ramli. Imam Ramli mpaka Saidina Isa akija kiniambia ndo udhu umefanya nini? Umetanguka. Sawa, lakini bora ushike Ibn Hajar. Sisi watu sana tuko na nani. Sawa. Kisha hakuna madhara lau mtu akasinzia. Mtu amesinzia, maskini amesinzia. Kuna kulala na kuna kusinzia. Maulama wametofautisha, asema kusinzia ni mtu awe katika hali anaweza kusikia maneno, anajua kando yake kuna watu wanazungumza zungumza, lakini hata kama hawezi kubainisha yale maneno. Yani mimi nimelala hivi ama nimesinzia na nasikia mwazungumza, lakini sijui mmezungumza nini. Ile inaitwa kusinzia. Kusinzia. Hiyo ni alama ya kusinzia. Mtu akisinzia udhu hautanguki. Mtu akisinzia udhu haufanyi nini? Hautanguki.
Ile ni kama yani umeegemea hivi, sio
Mara nyingi. Hata kama umelala, hatuzungumzii mtu amemakinisha. Hata kama amejinyosha, lakini ndio hivyo. Anasinzia sinzia ama ameketi hivi, ile kikao chakula. Maanake kikao hiki ukilala udhu umetanguka. Sio? Lakini sasa ameketi hivi, mara ndio hivyo. Yasinzia sinzia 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 dona dona, lakini yasikia sikia maneno. Na jamani, haya si mambo, yani watoto ndo watafanya machezo. Mungu yuwajua. Yani wewe ukiambiwa bwana umelala, usiseme sikulala. Kutaka inaitwaje, labda kutotaka kwenda kutawadha. Jamani, Mungu yuwajua hali yako. Kuwa mkweli na Mungu wako. Haya ni mambo ambayo mimi naweza sijue, lakini wewe mwenyewe ujijue. Almuhim ni mtu ajue kuwa anafanya muamala na Mungu. Leo mtu ataswali pale na yeye mwenyewe ajua mimi nililala pale, lakini huna swala. Tumeelewana? Kwa hivyo usingizi hauharibu, inaitwaje? Hauharibu udhu. Lakini mtu akiota, ile ni ishara ya kulala ama ni dalili ya kulala. Leo mtu amedhani mimi nimesinzia tu, dakika 5 tu bwana, mimi nimesinzia sijalala, lakini hiyo dakika 5 uliota, automatic ile ni dalili kwa ulifanya nini? Ulilala, na lazima ukafanya nini? Ukatawadha. Sawa. Kwa hivyo tumegusia haya mawili yanayotangua udhu, tutaingia kwenye ya tatu, kugusana kwa mwanamume na mwanamke inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.